Naam, kumbuka mtazamaji, ule mgomo wa walimu unaendelea ikiwa wiki hii ni wiki ya pili, na ni mgomo ambao kwa wengi huwa umetoa athari mbalimbali na ongezeko la siku za likizo, hasa kwa wale wanafunzi wengi ambao bado mpaka sasa wako nyumbani. Lakini wanafunzi kutoka maeneo ya pwani wameonekana katika ufuo wa bahari, huku wengi wakitumia muda huu kuzuru katika sehemu mbalimbali za maktaba ili kutwalii. Hata hivyo, baadhi ya wazazi wamewatumia watoto wao vibaya, huku wakilimbikiziwa kumradhi majukumu mapya kama vile kwenda sokoni na hata kuwasaidia wazazi hao. Saida Swaleh na maelezo zaidi.
Nyuso zaidi ya 50 katika kiwanja hiki kilichotengwa maalum kwa kazi ya kuchagua mahindi, leo ikiwa siku ambayo wanafunzi wangefaa kuwa shuleni, lakini kwa sasa wamelazimika kuwasaidia wazazi wao badala ya kupoteza muda.
Na kujanga hapa kurogota mahindi kwa sababu walimu wamegoma, na sasa hakuna kitu tunaweza fanya ila tu kukuja kuokota huku mahindi. Tunataka walimu warudi shule, tunataka tusome, na mimi nataka kuwa daktari.
Kwenye maktaba ya umma mjini Mombasa, wanafunzi wengi waliojawa na ari ya masomo, tena walio na bidii ya mcho kufaulu, wamefurika furi furi na kutumia hata nafasi ndogo sakafuni wakisoma.
Wawe macho, wachunge watoto wao, wahakikishe yule mtoto pale anapoenda wanajua pale yuko na marafiki ni kina nani, wasiyafumbie macho, yani kuwa kama watu wa serikali haijali, basi na sisi tusiignore maisha ya watoto wetu.
Wengine pia wameamua kujishughulisha na masuala tofauti. Katika ufuo wa umma wa Jomo Kenyatta unawaona wale ambao huenda ni wanafunzi, wengine wakizuru bustani na ufuo wa Mama Ngina. Ni taswira kama hii inayowatia baadhi ya wazazi wasiwasi.
Kama saa hii kuna wanafunzi wameaga makwao, wanasema wameenda shuleni, wengine wameenda kwa study groups, lakini hawakufika hapo mahali. Kufikia jioni unaweza ukaona ya kuwa mtoto amerudi nyumbani lakini hakuna kitu amesoma. Kumbe yeye alikuwa na deti na mwenzake.
Katika soko la Akala, eneo la Rarieda, kaunti ya Siaya, kijana huyu yuko kibaruani, jiwe baada ya jingine akilipasua, kazi aliyopata baada ya kufukuzwa shuleni kutokana na mgomo wa walimu. Si yeye tu, soko hili likiwa limejaa watoto wa kila umri, wengi wakiwasaidia wazazi wao ima kwa hiari yao au kwa lazima.
Wazazi wa kama ni biashara hao wenyewe wafanye peke yake, maanake wakati anapofundisha mtoto kufanya biashara kama hivi, mtoto anaanza kujua pesa na itakuwa ni ngumu, haizi akasoma hata kidogo.
Walimu wamekwama, tunaona vibaya sana, kwa sababu vile wanakaa hapa nyumbani watasahau na zenye wanaweza kusoma, hata masomo itaregea chini.
Hapa biashara ya maembe na ile ya uhamali imenoga, ikiwa hali ya kusikitisha, haswa ikikumbukwa kuwa wanafunzi wote wanapoteza maisha yao katika kazi zisizowahusu. Kwa kijana Alpha Muse aliyezaliwa na ulemavu wa masikio, alirauka mapema na kumlazimisha mamake kumpeleka shuleni.
Nimekuja na yeye cause amekuwa akinisumbua kila dakika, nataka kwenda shule, nataka kwenda shule. Sasa nimemwambia lazima tukuje aone klasi yao imefungwa na hakikishe pia penye nimekuta headmistress aone na amini kweli hakuna nini, hakuna shule, kuna mgomo.
Asilimia 30 ya wanafunzi wanaosoma shule za kibinafsi wanaendelea na masomo yao, na takriban asilimia 10 ya wazazi hapa na pale wanajaribu kufanya ile masomo ya ziada kwa watoto wao. Kwa hivyo asilimia 60 ya hao wanafunzi wanatoka katika maeneo yaliyo sawa.
Kwa wiki mbili sasa, shule nyingi za umma humu nchini zimesalia kuwa mahame, huku walimu, wanafunzi na hata wazazi wakijiuliza ni lini hali hii itarekebishwa. Cha msingi kikiwa kwamba wanafunzi warejee katika masomo yao na kuendelea na maisha yao. Saida Swaleh, KTN Leo, Nairobi.